Julius Butogwa, katibu wa mbunge Buchosa. Tuko kwenye hatua hii ya mashindano ya ligi ya Shigongo Cup, na kwa sasa leo ni mechi za mwisho kwa ajili ya kutafuta washindi kwa kila kituo, washindi wawili. Kwa hiyo baada ya hapa tutaanza robo finali ambayo tunatarajia itaanza tarehe 16 au 17. Na katika robo finali tutakuwa na timu 8, kwa maana ya timu mbili kutoka kila kituo kwa vituo tulivyoona vilivyo vinne, na hizo timu 8 zitacheza kwa mtoano. Robo finali itakuwa ni ya mtoano. Mshindi wa kwanza wa kituo kimoja atacheza na mshindi wa pili kituo kinachofuata. Na tulikuwa na changamoto ya kwamba mechi za Kome Kisiwani, watu walitakiwa wavuke kutoka Nyanzenda, mfano kutoka Nyanzenda aende kucheza Kome. Sasa kulingana na hali, kulingana na jiografia ya Kome, imebidi mechi zote ambazo zitakiwa kuchezwa Kome robo finali zichezewe kwenye uwanja wa Nyakaliro, ili iweze kuwa rahisi kwa timu inayotoka Kome kuja kucheza, baadaye usafiri wa jioni inaweza kurudi Kome, kupunguza gharama ambazo zinakabili kwenye kata zetu. Kwa hiyo mechi hizo zitakapoanza kuchezwa kwa wachezaji wote, kwa timu zote za kata ambazo zitakuwa zilipaswa ziende Kome, tumekubaliana hivyo na kamati ya maandalizi ili ziweze kuchezwa hapa Nyakaliro.
Ndio. Ushindani wa mashindano haya ukoje?
Nashukuru vijana kwenye kata zetu wamejitahidi sana, na michezo hii imetuonyesha picha ya kwamba Buchosa tunao vijana wengi wenye vipaji vya mchezo wa mpira na wamejitahidi kuonyesha kwamba uwezo wanao. Kwa hiyo nafikiri hata kamati ya mashindano ambayo inaratibu na kuangalia wachezaji wapi watakaounda timu yetu ya jimbo watakuwa na kazi ngumu. Tunao vijana wazuri wengi, lakini kwa kuwa tutahitaji wachache kwa ajili ya kuunda timu hiyo, basi wale wengine tutawaacha kama akiba, lakini bado tutakuwa tuko vizuri zaidi.
Na malengo ya mashindano haya ni yapi?
Malengo ya mashindano haya kwanza kabisa ni kuibua vipaji vya vijana wetu wa Buchosa. Vijana wetu wa Buchosa waweze kuonekana, waweze kuonyesha vipaji vyao, na ikiwezekana basi wachukulie kwa vipaji vyao ili waweze kuona na timu mbalimbali. Mpira sio lazima ucheze tu huko kijijini. Utakapojiunga kwenye mashindano kama haya na yakafana vizuri, na baada ya kuchukua wale vijana utakaochukua kuunda timu ya jimbo ambao mheshimiwa mbunge ameelekeza kwamba watapelekwa kuchezea timu, kwenda kukutana na timu mbalimbali kule Dar es Salaam, ikiwezekana na Dodoma, watawapitisha pale waweze kuona makao makuu ya nchi, na hapo wataweza kupata nafasi ya kuweza kucheza timu zingine. Kwa hiyo inawezekana vipaji vyao vikaonekana kwenye timu zingine za Tanzania hapo.
Unatoa wito gani sasa kwa mashabiki, wanamichezo kwa ujumla jimbo la Buchosa kuhusiana na kujitokeza kwa wingi viwanjani?
Kwa kweli mwaka huu ndio mwanzo tumeanza, na najua hii Shigongo Cup ilikuwepo tangu mwanzoni, lakini mwaka huu sasa tumeanza, na kwa kuwa tumeanza najua watu walikuwa hawajui kwamba itakaaje, lakini kwa hali ilivyo sasa nitoe wito kwa vijana wetu ambao mwaka kesho tutaanzisha tena ligi hii, maana hii ni ligi endelevu ambayo tutarajia kwamba itasimama hivi karibuni. Kwa kila mwaka tutakuwa tunaendesha michezo hii. Niombe vijana wote hususan ambao watakuwa na uwezo na vipaji vya mpira wajitokeze tena mwaka huu, kama wengine walisita, wengine walikwamishwa na uendeshaji wa ligi hii ambayo kwa mwaka huu tumeshaona changamoto ambazo tunaenda kuzifanyia marekebisho kwenye ligi ijayo ya mwaka kesho, hususan uwezo wa kata kuweza kusafirisha timu kupeleka maeneo mbalimbali. Tutajipanga vizuri na tutamshauri mheshimiwa mbunge, ikiwezekana basi tuwe na bajeti ya kuwa tunatoa kwa kila kata hata kiasi kidogo.
Kwa upande wa zawadi zikoje?
Kwanza kabisa zawadi zetu kulingana na mashindano tulivyoanzisha, mheshimiwa mbunge amewezesha vifaa vya mchezo kwenye kata zote, mpira na majezi. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa na zawadi za aina kama tano. Tutakuwa na zawadi ya mshindi atakaye mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Lakini vile vile tutakuwa na mchezaji bora naye atapata zawadi, na kipa bora wa mashindano haya naye atapata zawadi. Na zawadi hizo tutazitangaza rasmi tutakapokuwa tunaanza robo finali.
Jina ni George Rumarenchi Simeon.
Ndio.
Ndiyo, ni kocha msaidizi kikosi cha timu ya kata ya Nyakalilo. Kwa ujumla, kwanza nashukuru sana kwa kumaliza mchezo huu salama, na mimi naona matokeo haya ni mazuri kwangu kwa sababu yananiweka katika nafasi nzuri. Tayari bado na nafasi ya kuendelea kwenye hii ilikuwa hatua ya makundi, lakini na uhakika robo finali nimeshafika. Kwa hiyo sina cha kupoteza kwa hili, bali nashukuru kwa mchezo mzuri ulioonyeshwa na vijana wangu. Kufungwa ni matokeo, unaweza ukafungwa ukafunga, yani matokeo uwanjani. Na mimi
Umefungwa ngapi?
nimefungwa goli 2-0. Ni kawaida ya mchezo, kuna kushinda na kufungwa na draw, lakini leo ninakubali kwamba nimeshindwa, lakini kushindwa kwa leo sio sababu ya kunifanya kwamba nikate tamaa. Nitaendelea kurekebisha pale makosa nilipoyaona ili mechi zinazokuja za robo finali niweze kufanya vizuri zaidi.
Mashindano hayo kwa ujumla, wewe kama kocha unayatazama kwa namna gani?
Mashindano haya ninayaona ni mazuri, lakini yana kidogo mapungufu ambayo yamejitokeza. Kwa mfano, vifaa vipo lakini havijatosheleza. Vile vile gharama za timu kuziweka kambini zinakuwa ni ngumu, hivyo zinashindikana timu kukaa kambini na kufanya mazoezi kwa pamoja. Hii ni kwa sababu vijana wamesotiwa kutoka mazingira tofauti tofauti na majiografia ya eneo hili ni ngumu sana, kiasi kwamba mtu analazimika kutoka Kasela kuja kufanya mazoezi Nyakalilo, umbali wa kilomita zaidi ya 10. Hiki kitu hiki kinakuwa ni kigumu sana kwa wachezaji wetu.
Unatoa ushauri gani sasa kwa waandaji?
Ushauri naotoa mara nyingine, mwandaaji wa mashindano haya anapoandaa, basi angalie na gharama za namna gani timu zitakaa kambi, namna gani timu zitapata usafiri ili ziweje na namna ya kujikimu. Nafikiri hicho kitakuwa ni kitu kizuri zaidi. Vile vile angalie ni namna gani makocha wataishi. Unakuta kwa mfano kocha anakaa Rumea, anakaa Kasela, lakini kila siku anakuja kufanya mazoezi hapa Nyakalilo kwa gharama zake. Sasa hiyo wakati mwingine itawakatisha tamaa makocha.
Naitwa Nestori.
Wewe kama mchezaji, mashindano hayo unayazungumzaje?
Kiukweli mashindano yalikuwa magumu, ni mashindano ambayo yalikuwa na changamoto mbalimbali kulingana, kuna sehemu nyingine unaweza kukuta hali ya uwanja sio nzuri. So sisi kama wachezaji tulipambana kuhakikisha kwamba popote tunajaribu kuwini, lakini ndio hivyo, inasemekana katika ratiba tunaiona ni kama wenzetu wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, tunashukuru, lakini kikubwa tunashukuru kwa matokeo tuliyopata leo, ndio hivyo tu.
Na mashindano wewe kwa ujumla unayazungumziaje, namna jinsi mlivyokuwa mnacheza?
Mashindano yalikuwa mazuri kwa sababu ni mashindano ambayo yameandaliwa na Mheshimiwa Shigongo, diwani wa mbunge. So mashindano yalikuwa mazuri. Sisi wenye wachezaji tumeenjoy kushiriki mashindano makubwa kama haya, na tunazidi kumpongeza ndugu mbunge aendelee kuandaa mashindano kama haya ili tupate challenge. Unajua tunapokuwa tunacheza tunapata nafasi ya kuonekana sehemu mbalimbali, unaona. Kwa hiyo tunazidi kumuomba ndugu mbunge aendelee na mashindano kama haya.
Mimi kwa majina naitwa Mariko Izengo, jina maarufu Zagaro.
Ndio. Mashindano haya Shigongo Cup yamefikia hatua gani na nini ambacho kinaendelea hivi sasa?
Leo kundi C ilikuwa linamalizia mechi zake za mwisho. Baada ya hapo tarehe 17 tunaanza robo fainali. Ndio.
Na labda kwa ufupi unaweza kututajia timu ambazo zimeshaingia hatua ya robo finali?
Kwa ufupi, kundi A anaitwa Nyanzenda ameshaingia robo fainali. Kundi hilo hilo A Nyakari na Karebezo ameshaingia robo fainali. Ninakuja kundi B, Lugata ameshaingia robo fainali. Bugoro ameshaingia robo fainali kundi B. Tunakuja kundi C. Kundi C, Buliaeke A ameshaingia robo fainali na Nyakalilo ameshaingia robo fainali. Ndio.
D.
Kundi D ndio tunalisubiri mechi zake za mwisho. Mwisho ni tarehe 15 ndio litatoa majibu nani ameingia nusu, nani ameingia robo, nani ameingia robo. Tunasubiri kundi D, alijamalizia mechi zake bado mbili.
Okay, kwa ujumla kwa hatua hii iliyofikia mashindano unayatazamaje?
Mashindano mpaka sasa hivi yana mvuto mzuri, wanajitokeza wananchi wengi wa kutosha kabisa kuja kuyashangilia ama kutana mashindano na kutoa burudani ya kutosha kwa wachezaji.
Kwa wachezaji wenyewe
Wachezaji wenyewe wana hamasa kubwa. Kwa kweli mashindano yametoa hamasa kubwa. Kwa hatua tuliyofikia sasa tunaendelea, tunataka tuwe hamasa kubwa zaidi kwa sababu ya kufika robo finali. Timu zimefurahi kwenye mashindano.
Unatoa wito gani sasa kwa timu shiriki, kwa sababu tunasikia kuna timu zingine ambazo zimejitoa ndani ya mashindano?
Ninatoa wito kwamba kwa mashindano yajayo timu zijiandae vizuri na zicheze zimalize mechi zake zote, kwa sababu yana manufaa kwao kama wachezaji, kwa sababu tunachagua wachezaji ambao wataenda kuunda timu ya combine ya jimbo waga tunaiita Buchosa United.
Okay. Pamoja na mafanikio ambayo mmeshayapata hatua ya robo finali mnaingia, kuna changamoto gani ambazo zinayakabili mashindano?
Changamoto tunazokabiliwa na mashindano tulikuwa na uhaba wa mipira na majezi, ndio changamoto hasa hizo. Alafu na timu kusafiri kutoka upande huu na kuelekea upande mwingine, tulikuwa tunapata shida kupata gharama za kusafirisha timu.
Unamwambiaje mwandaaji sasa?
Mwandaaji tunamwambia kwamba kwa mashindano yajayo ajiandae vizuri, kununua mipira ya kutosha, kununua jezi za kutosha na timu kuzigharamia kuzisafirisha kutoka upande mwingine kuelekea upande mwingine.